Watu watatu wa familia moja akiwemo mama mjamzito wameweza kufariki dunia, na hii ni baada ya kuangukiwa na gema la udongo ambalo limeporomoka na kuangukia nyumba yao ambapo walikuwa wamelala katika wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe. Tukio hilo limetokea ni usiku wa kuamkia Alhamis Aprili 28 mwaka huu 2022 katika kitongoji cha Mijuni, kata ya Sange wilaya ya Songwe huko. Mkuu wa mkoa wa Ileje DC Anna Gidarya amethibitisha tukio hilo na kwamba serikali inaendelea kufuatilia. Watu walioshuhudia wamesema waliofariki ni mume pamoja na mkewe ambaye alikuwa ni mjamzito pamoja na mtoto wao mmoja. Pia ofisi ya mtendaji wa kata ya Sange Elina Mbwila amewataja waliofariki dunia ni kuwa ni Lazaro Shibanda mwenye umri wa miaka 25. Pia ni mwingine ni Rosalia Kijalo mwenye umri wa miaka 22 pamoja na mtoto anayejulikana kwa jina Ayubu Shibanda, huyo ana umri wa miaka 4 tu. Amesema kwamba wananchi walikusanyika alfajiri na kufukua udongo hatimaye kuwakuta wakiwa wamefariki. Roho za marehemu ziweze kupumzika kwa amani. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.